Nina mimba. Nitamwambia nini mimi mume wangu? Halo.
Sema.
Samahani, upo nyumbani?
Sema.
Nilikuwa naomba nije na shida na wewe.
Bwana, mimi sasa hivi niko busy na kuna mali naenda. Kwa hiyo kama vipi semea watu hapa hapa kwenye simu.
Hamna, naomba nije kuongea huko nyumbani, samahani, lakini kama nitakuwa nimekukosea kwa sababu najua tayari una mambo yako. Na samahani, ndio maana nimetanguliza samahani, naomba nije kama ikiwezekana, naomba tuonane.
Bwana, hebu njoo hapa kwenye maduka mengi hapa.
Sawa, nakuja. Samahani, sijui nitakuwa nimekupotezea muda.
Sema.
Kwa najua nitakupa wakati mgumu kwa sasa hivi, na pia na mimi nitakuwa na wakati mgumu.
Bwana, hebu sema kilichokuleta au umekuja hapa kuonyesha jinsi gani unavyojua kulia? Au kuna kitu kingine kimekuleta?
Hapana, lengo langu sio hilo.
Sema sasa kilichokuleta.
Po, mimi mjamzito.
Hongereni sasa.
Hongera kivipi Po? Hongera kivipi na wakati mume wangu hayupo ana miezi miwili? Hivi nafikiri hata mume wangu nikimwambia mimi ni mjamzito hivi unahisi atanichukuliaje?
Eneka, nisikize basi na usinichanganye kabisa. Wewe si umeolewa? Eh?
Hiyo sio sababu Po.
Wewe si umeolewa nijibu, si umeolewa?
Ndiyo.
Wewe si mke wa mtu? Eh?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Sasa mimi nausikije na mimba yako? Hebu usinichanganye bana mimi.
Lakini Po, hichi kiumbe ni cha kwako. Mimi siwezi nikakusingizia kwamba hii mimba ni.
Eneka, tuelewane basi kitu kimoja. Wewe si umeolewa? Eh?
Kwa hiyo kuolewa ni nini? Kuolewa ni sababu mimi nimbambikizie mtu mimba ambayo sio ya kwake.
Kitu gani kilichokufanya umwache mume wako uzunguke zunguke na wengine? Kitu gani kilikufanya?
Sawa.
Babu, wewe usinichanganye bana.
Bo, sikiliza nikwambie. Bo, naomba nielewe.
Nitakupiga Eneka.
Bo.
Wewe nitaku. Babu nini?
Bo, lakini bo, naomba nisikilize bo.
Hebu nisikize, sikia, sikia. Unanisikia? Eh? Unanisikia?
Nakusikia.
Sitaki nisikie unaniambia upumbavu mwingine tena kama huu. Umenisikia? Eh? Usinijue na nisikujue. Umenielewa? Umeelewa wewe? Eh?
Bo.